Oh yeah, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles na hii ni Rick Media. Tucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo tutakuwa tunakuwekea story kibao, lakini pia vile vile interviews na wasanii, lakini pia na watu tofauti tofauti utazikuta kupitia page zetu ambazo nimeweza kukutajia. Ni Ijumaa fulani hivi, weekend ndo kama hivyo, alafu tarehe ni tarehe 27, tunaenda mwisho wa mwezi hivi, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Na leo kupitia e-trending kuna story ambayo inakuwa inaendelea kupitia Instagram pale, lakini pia vile vile nitakupa stories ambazo zinatokea Twitter, Facebook, lakini na kwenye blogs tofauti tofauti. So kupitia Instagram kuna story kuhusiana na dada yetu Shilole Shishi Baby ambaye ni mwanamuziki lakini pia vile vile ni mfanyabiashara. Anatamba na ngoma ya Nikagonge remix ambayo ameshirikishwa na Baddest 47. Ndo ngoma ambayo ni kali sana kwa sasa hivi. Lakini wiki hii hapa, kuanzia wiki hii ilivyoanza na mwishoni mwa wiki iliyopita, kumekuwa na story kibao kuhusiana na ngoma ya Rostam Kijiwe Nongwa, kwamba ile ngoma bana design kama Rostam wamewataja wasanii wengi sana mle ndani na Shilole akiwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo Shilole baada ya kusikiliza ile ngoma, as I told you, aliweza kutoa kama demo fulani hivi ya rapper na rapper na anawachana kina Rostam na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akafanywa ma interviews kibao kama tulivyoona na kusikia kwamba amemind kwa nini Rostam aweze kumuingiza mume wake katika ngoma yao, kwamba wanamsema mume wake kwamba ni chawa. Anadai kwamba ingekuwa ni yeye afadhali yani wa mchane na nini, kwa sababu wao ni washikaji na vitu kama hivyo, lakini sio kumuingiza mume wake. Kwa hiyo alimind sana, na tuliweza kuwafanyia interview Rostam na walisema kwamba waliongea na Shilole, lakini kwake yeye imekuja kuwa tofauti kwa sababu alimind mpaka kuweza kutoa ile clip fupi tu akiwachana Rostam kwamba wanakula ukoko pale Shishi Food na vitu vingine. So kitu kingine ambacho Shilole amekuja nacho ni official audio kabisa ambayo ameweza kuwachana kina Roma na Stamina mlendani. Ngoma inaitwa Staki Mazoea na ameweza kuirelease leo. Unaweza kuitafuta na kuisikiliza kipande kidogo hiki hapa, hebu kisikilize kwanza.
Staki mazoea. Staki mazoea. Staki mazoea. Staki mazoea. Staki mazoea. Staki mazoea. Sister Amina. Mtu mfupi. Sema Sister Amina, mwambie Sister Romalicious kwamba ukoko uko tayari Shishi Food. Njoni mle. Nishamaliza kuandalia. Record.
Yes. Iko ndo kipande ambacho ameweza kukipost kupitia Instagram page yake, na unaweza kutafuta hiyo ngoma afu unaweza ukaisikiliza vipi Shilole ametisha ama amepuyanga humo ndani kwenye hiyo ngoma ya Sitaki Mazoea, kwa sababu aliona Rostam design kama wanamzoea zoea hivi kumuingiza mpaka mume wake katika issue zao za muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na yeye ameweza kuja na ngoma hii hapo inaitwa Sitaki Mazoea na kuweza kuwaimba kina Roma na Stamina humo ndani. Kwa upande wao wanasema kwamba Shilole ni dada yao, lakini Shilole design kama kakasirika, yani ile kiukweli, mpaka na yeye kufikia hatua ya kuwajibu. Tunafahamu kwamba ni muziki, ni biashara, kwa hiyo huenda wakawa ni watu ambao wanazungumza bwana, sisi tumetoa hii hapa na wewe toa. Kwa hiyo design kama wanataka kujipa faida wenyewe, lakini pia vile vile kuburudisha mashabiki zao ambao wanakuwa wanawafuatilia. Tafuta hiyo ngoma isikilize, alafu njoo kwenye comment box hapo, afu comment uniambie vipi Shilole amepita, ameweza au imekuwaje. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini usiache pia kusubscribe kupitia YouTube ambayo ni Rick Media. Tunakupa update zote ambazo zinakuwa zinaendelea kutokea kupitia mitandao yote ya kijamii, lakini pia vile vile kwenye blogs. Mimi naitwa Jackie Charles, endelea kukaa nasi. Hii ni E-Trending.